Sisi ni wa kutengenezwa, si mapepo, sio uchawi wala nini, ni vya kutengenezwa. Mifumo na tawala vinashirikiana na mamlaka za kuzimu kuhakikisha watu hawa wakiwa maskini tutawatawala kirahisi, tutaiba mali zao kirahisi, tutawaonea kirahisi. Maskini wa kutengenezwa, magonjwa ni ya kutengenezwa. Kwa hiyo sehemu kubwa, ndio maana unaweza ukakuta mtu ameshuhudia amepona, baada ya wiki mbili tatu, miezi miwili mitatu akafa, lakini alishuhudia kwenye moja ya kanisa kwamba amepona. Sasa kwa nini amekufa? Ni kwamba pengine baada ya kupona kwake kule kuwa mzima alianza kukutumia kwa namna ya haki. Hizo mamlaka sasa kuzimu zikijua kwamba unatumia kwa namna ya haki, zinajua utaharibu. Kwa hiyo wakati mwingine zinaweza zikakutowesha tu.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Max Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Max Media. Allah.
Kuna ujio huu wa manabii. Asilimia kubwa manabii watu wanasema kwamba waumini wanasema kwamba kuna manabii wengi sana ambao wa ukweli na si wa ukweli. Na manabii wengine wamekuja wakiwa na miujiza ambayo ni miujiza feki. Kwa upande wako tunataka tufahamu, kwa faida tu pia ya muumini, atawezaje kuwafahamu kwamba huyu ni nabii wa kweli na huyu ni nabii wa uongo?
Cha kwanza nataka nijibu swali lako liko kama A na B hapo. Asilimia kubwa kama si 100 ya miujiza yote mnayoona sasa hivi kwenye mitandao ni feki.
Mia
Kama sio 100 basi asilimia kubwa karibia kabisa na 100. Karibu yote mnayoambiwa miujiza barabarani ni feki. Kote huko mnakosikia wamefanya muujiza ni feki, feki iliyogawanyika kwenye mambo mengi. Sasa kuna feki mingi ni dili, wanapangana kati anayeshuhudia na anayesema yamefanyika. Mingi ni dili. Mingine ni uongo, ule uongo kabisa, uongo, anashuhudia uongo. Mingine kweli panakuwa na ka kitu kametendeka juu ya mtu huyo, lakini kametendeka kwa namna ya ni shetani mwenyewe na mahusiano ya huyo mhubiri amelenga kupoteza kundi kubwa la watu, kwa sababu hivi ambavyo sisi Afrika tunaombea kwamba ni magonjwa, baadhi ya nchi zilizoendelea hayo magonjwa hayako, wamedili navyo kwa akili ya kawaida, wamezuia milango. Sasa kwa mfano Afrika hapa, moja ya utafiti wa BBC ambao wameripoti mwaka jana amesema asilimia 84 ya madawa yanayokuja Afrika ni feki. Na ukisema madawa feki manake yanakuja kuleta matatizo kwenye miili ya watu. Kwa hiyo cha kufanya hapo hakikuwa wahubiri tuombee wagonjwa wapone, ilikuwa tudhibiti, tupige kelele kwa mamlaka na tawala zetu zidhibiti hayo magonjwa feki, hayo madawa feki,
madawa feki
hayo madawa feki. Automatically tungezuia magonjwa ya hovyo hovyo ndani ya nchi zetu. Kwa hiyo sehemu ya tunachoita mhubiri naita ameombea mtu amepona, sehemu kubwa na kuhakikishia hawa wanaokuwa wameleta ugonjwa ili waendelee kutulaza akili, wanaweza kumuona huyu si anaumwa, kwa sababu ni timu kubwa sana ile. Huyu si anaumwa, kaenda kwa nabii huyu. Si tunataka kuwapoteza hawa watu ili waendelee kuamini kwamba haya maombezi yanafanya kazi. Akishaombewa pale, wanatoa ule ugonjwa wao, wanautoa. Ni sisi ugonjwa mwingi tumeingiziwa, ni wa kisayansi Afrika.
umeingiziwa.
Umaskini tumeingiziwa, yani upungufu wa mali, wa mtu kuwa na fedha, si umaskini kwa ujumla. Sisi ni wa kutengenezwa, si mapepo, sio uchawi wala nini, ni vya kutengenezwa. Mifumo na tawala vinashirikiana na mamlaka za kuzimu kuhakikisha watu hawa wakiwa maskini tutawatawala kirahisi, tutaiba mali zao kirahisi, tutawaonea kirahisi. Umaskini wa kutengenezwa, magonjwa ni ya kutengenezwa. Kwa hiyo Sehemu kubwa, ndio maana unaweza ukakuta mtu ameshuhudia amepona, baada ya wiki mbili tatu, miezi miwili mitatu akafa. Lakini alishuhudia kwenye moja ya kanisa kwamba amepona. Sasa kwa nini amekufa? Ni kwamba pengine baada ya kupona kwake kule kuwa mzima alianza kukutumia kwa namna ya haki. Hizo mamlaka sasa kuzimu zikijua kwamba unatumia kwa namna ya haki, zinajua utaharibu. Kwa hiyo wakati mwingine zinaweza zikakutowesha tu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kinachoshuhudia kwamba wamepona, mimi naongea hapa kwa namna ambayo akili ya mwanadamu yote mwenye akili ya kawaida ataelewa hiki ninachoongea. Mwenye akili ya kawaida, acha wanaojua vya kiroho. Unajua mimi ni mchungaji, alafu pia ni mchungaji mwenye uwezo wote huo. Ukishaongea watu kupona, mimi najua watu kupona. Unaliona ile eneo hapo ulipo hapa, unaliangalia kwa macho. Ile eneo ni zaidi ya eka 2, eka 4, sio eka 2. Hapa palipo hapa. Huyu mtu alitoka hapa kuja Mbeya, alikuwa anaumwa kisukari, alikuja Mbeya tukafanya ibada, akapona ndani ya ibada.
Kapona ndani ya ibada.
Ndani ya ibada alitoa ili eneo lote.
Eka 4.
Ili hapa. Thamani yake hapa kuna mtu aliwahi kumletea bilioni 2.3.
Aliwahi kumletea bilioni 2.
Na akakataa kuzipokea kwa sababu ametaka eneo hili litumike kwa ajili ya neno la Mungu. Mimi amenipa, ungeona clip ya juzi, nimesema amenipa, lakini mimi naona niko katika hatari kubwa ya kuishi. Nikiondoka wanaofuata nyuma sina uhakika nao watalitumia kwa nia nzuri au la. Kwa hiyo mimi kanipa vielelezo vyote ili nibadilishe hati. Mimi sijabadilisha, nimeamua naomba vikae kwanza. Kama litakuwepo mpaka Mungu nitakapoona nuru imetokea tena kwenye maisha yangu, tutalitumia. Kama utakuwa umeliuza umelitumia kwa njia nyingine yoyote, litumie tu. Mimi sioni mwanga mbele yangu. Sioni mwanga. Kwa hiyo acha nisichukue wakati najua sitalitumia kwa namna ambayo ungependa liwe. Kwa nafahamu miujiza ya kweli ipo. Mimi ni mhubiri nafahamu, lakini sehemu kubwa ni ya ulaghai. Na manabii kwa sehemu kubwa, manabii unao waona wewe humu barabarani kwa sehemu kubwa ni manabii wa uongo. Sasa umetumia neno tutawatambuaje? Manabii hao tutawatambuaje? Biblia iliweka wazi matendo yao, tabia zao. Nje na pale kanisani unaposema miujiza, nje na pale kanisani unaposema Mungu ametenda, tuna upako, maji ya upako, mafuta ya upako, tumemaliza pale kanisani. Huku kwenye jamii tukikutana nao ni wa aina gani?
Nje ya pale kanisa.
Nje ya pale kanisani maisha yao ni aina gani? Hatuwaoni humu kwenye klabu za malaya malaya humu, hatuwaoni humu kwenye namna fulani, kwenye hoteli wanaingia kwa namna zenye uficho uficho humu na wake za watu na mabinti humu. Anyway, tuache hawa kwa sababu wanakuwa na ulinzi mkubwa, wasaidizi wao, waumini wao. My dear, Biblia imesema mtawatambua kwa matunda yao. Kuna mahali imesema kwa matendo yao, kuna mahali imesema kwa matunda yao. Matunda wakati mwingine ni waumini wao yatokanayo na wahubiri hao. Kwa hiyo tukishindwa kukuona wewe, kwa sababu sasa una walinzi, unajificha, ukitoka kanisani unavaa suti, kanisani unavaa nguo za kichungaji, lakini unapotoka unapiga cap, unapiga miwani.
Hatukujui vizuri.
Hatukujui vizuri, hata unapotoka unatoka kisela. Sasa pengine hata kuona ni wewe uliyeingia hoteli hii hatujui tu, watu tunabaki tu tunasema, lakini huyu jamani kama ndio yule anayetoaga mapepo, tunakufananisha kwa uhakika wa kujua ni wewe ni vigumu. Sasa waumini wako wote hawana uwezo wa kununua miwani na kepu.
Kwa tutumie matunda.
Tutatumia matunda kuyapima wewe ni mchungaji wa kweli. Tutatumia matunda, na kama matunda tunaona waumini wako ni vihuni vihuni tu viko barabarani, na wewe na wewe wale hawapati kemeo na karipio kubwa. Tunaamini alivyo baba ndivyo alivyo watoto. Kwa hiyo njia rahisi ya kutambua nabii huyu ni muhuni, wahubiri, mchungaji huyu ni muhuni. Ukishindwa kama yeye huwezi ukamtembelea kama hivi mimi nilivyo open. Kwa sababu wao hata interview Kwa mfano mimi hapa sijakuandaa kwamba niulize maswali ya aina gani. Sijakuandaa, nikiwa najua swali lolote linajibu. Yaani wewe ni sema mchungaji, tulisikia mahali umezini na mtu, nakwambia tu wewe onyesha, mleta hata wewe unayeona hivyo. Lakini hawa vibaka hawa sio wakati wote wanaruhusu interview.
Wanaogopa.
Kuna mara tukwambia zima kamera ili nijibu kwanza, liwe nje ya kamera. Sijui usiulize maswali ya aina hii. Mtumishi, tunataka tuje tukuhoji. Sema sina muda. Kwa nini?
Kwepa kwepa.
Wanajua kwamba utachimba kitu fulani.
Okay.
Wanajua utachimba kitu fulani, lakini sio mimi. Mimi uliza lolote ninajibu. Kwa hiyo fuatilia, muone muumini wangu yoyote popote. Sisi mimi waumini wangu kwa sehemu kubwa huwa wanafahamika, hasa wakiwa barabarani, huwa wanavaa manguo marefu marefu haya, pengine mabuti na nini. Muone muumini wangu popote, ukimuona kwenye kitabia chochote kichafu, mpige picha nirushie.
Kurushie.
Utaiona hatua nitakayochukua, na wewe utaiona, kwa sababu mimi karibu kila kitu kiko mtandaoni. Nikisimama ibadani nimesikia taarifa ya muumini kafanya jambo fulani baya, nachukua hatua mitandaoni, wanajua nimechukua hatua hii juu ya mtu huyo, na waendelee kama sijamfukuza basi nimemuonya, waendelee kuona matunda yake kwamba kama anaendelea basi yeye mwenyewe ataondoka. Ndio maana mimi wanaokuja karibu na mimi wanasema wamejikana. Wamejikana, wamehesabu gharama na wamejua tunaweza tukaishi kwa moyo huu alionao mchungaji huyu.
Okay.
Na
Sawa. Nimefika hapa kanisani kwako, hapo nimeona kikosi kazi cha Injili kama ambavyo umesema kwamba ulipewa eneo na mtu ambaye alikuwa anaumwa kisukari ukamwombea akapona. Tuna mpango gani?
kama nilivyosema kwenye moja ya clip ambayo nimetoa naye, mimi kwa hali nilionayo sasa ni hali ya giza totoro. Ikumbukwe niliingizwa kwenye brandi mbaya, nikaambiwa napambana na serikali, napambana na mamlaka. Kwa hiyo bado wapo watendaji wa serikali ambao bila shaka wako wanajua mimi napambana nao. Lakini ukweli ni kwamba mtu peke yangu kama mimi, umekuja wewe hapa hujaona jeshi, hujaona watu walioshika bunduki, hujaona nje ya kamera, off camera, kwenye kamera nikisema nina jeshi hapa litapiga watu risasi na liandaa likaue watu na vitu kadha wa kadha. Alafu mtu mimi peke yangu na watu 7.